Hey, bwana chief.
Yes.
Habari hapa bwana.
Afande.
Hey.
Habari yako?
Naona umesema unaniita haraka sana.
Nimekuita hata kwanza niko na shida kubwa sana hapa. Kuna mambo yenye inatendeka kwa hiki kijiji changu.
Mambo gani haya tena chief?
Kuna watu hapa hivi kweli wananisumbua sana. Tena naona kwa afisa wako. Na hawa afisa wako ndio wanakuja wanakunywa pombe na wanakijiji hapa.
Hey.
Sasa nimejaribu kuhakikisha kuwa tuweke sheria ndio kijiji kuwe mzuri, lakini bado tu afisa wako ndio wananigeukia. Nikienda kukimbisha watu huko, wao wenyewe ndio wanaleta shida. Wanasema kuwa wao ndio serikali. Sasa sijui tutafanya aje. Na wewe kama afisa mwenye umejituma, nikaona nikuite angalau tuone vile hii maneno tunaweza saidiana ili tuweze kupunguza hii pombe hapa.
Kazi haiendi hivyo. Bwana chief.
Yes.
Itawezekanaje sisi wenye tunatunga sheria, tunaendeleza sheria itakana tupatikane kwa pombe na askari wetu vile unasema uliona askari kwa chang'aa?
Kwa hiki kituo namba 1, hii iko hapa hivi juu. Kuna askari wako mwenye ako huko. Yeye ndiye amekaa huko ananunulia watu pombe sana. Hata anasema kuwa mtu yoyote asitoka huko. Sasa sijui vile tunaweza saidiana. Uko na reinforcement. Tuende pale tuchukue hawa watu. Ama sisi wenyewe si tunaweza.
Reinforcement hata haihitajiki. Mimi nikienda huko, mimi ni mtu mkubwa sana kwa hii serikali.
Haihitajiki. Yes.
Hata kama ni askari anasumbua, tutaenda tukamate yeye. Nikiwa na wewe hivi, kazi gani itatushinda hapa hivi?
Kwa hivyo sasa wacha tupange. Kesho niko na mikutano, lakini najua tu watu watakuwa walevi sana. Na hiyo mkutano nataka kuhakikisha kuwa kuna wizi yenye imetendeka hapa hivi chini, na nafikiria hao watu wenye wanakunywa pombe hapa ndio wanaenda wanaiba, kwa sababu sioni kazi yenye wanafanya.
Na huyu askari
Sioni kazi.
ni wa station yetu kweli?
Hii ni station ile namba 2 huko chini.
Inaweza kuwa ni mtu unajua.
Sisi tunaweza enda pale kwa sababu nimemuona huko siku mbili na nimejaribu sana. Na huyu askari ndio anapea hao watu pombe huko, kwa sababu vijana sasa wameamuka kabisa. Wanasema kuwa wao wako na serikali na serikali ndio inaleta pombe.
Unajua chief, unafanya maneno ya maana kwa sababu juzi juzi kama hiyo mwezi imepita watu walipofuka macho. Na hii kata yako hii tu
Yeah.
haikukaa sana, ulisikia kisa but waliripoti kwa station yetu.
Yes, what report?
Kuna mtu alikunywa pombe akakufa.
Yeah.
Unajua anakuharibia wewe kazi.
Sasa ndio nakwambia hivi. Hiyo ndio maneno mimi nang'ang'ana nayo sana. Serikali imetoa mwongozo na hii chang'aa, hii pombe haramu yenye iko hapa, tunastahili kumaliza kabisa.
Chief,
Tunastahili kumaliza kabisa.
wacha nikwambie maneno. Usipokaa kidede unaenda kidete, unaenda kuwa summoned.
Ndiposa mimi nikakuita.
Na kazi yako itakuwa hatarini.
Na mimi ndiposa nimekuita tusaidiane hapa hivi, kwa sababu mwenye anaharibu hii kazi ni afisa mmoja wenu. Nataka tuende pale kesho, kwa sababu anaamusha vijana mapema kabisa, na sisi tutakuwa na mkutano kesho.
So
Najua kuwa hao vijana hawatakuja kwa mkutano kwa sababu si unasikia kuna wizi yenye imekuwa hapa hivi, hata juzi karibu mwingine uao hapa hivi, nikakuja kuwaita mkawamchukua.
Hiyo kume.
Nafikiria hao vijana wenye huo askari wenu wanatumia wao hawafanyi kazi yoyote. Kazi yao ni kwenda kuiba pale kuku, wanakuja kukunywa hapa. Na yeye amewaharibu sana.
Wanachinjia kuku kwa hapo kwa chang'aa.
Hapo hapo hivyo ndio naona maneno mengi yanatendeka.
Na ni askari mmoja tu ndiye anaonekana pale ama ni tofauti?
Wanaonekana wawili, lakini kuna mmoja mwenye sana ndiye anakaanga pale, na tena anasema kuwa hakuna kitu itakuwa.
Ati hakuna nani ako juu ya sheria?
Wao ndio serikali.
Nani ako juu ya sheria sasa hivi? Hata kama mimi mwenyewe nikikosa na nitakamatika.
Sasa
Yeye ni askari gani? Ametoka kwa Mungu?
ndiposa nasema kuwa tusaidiane, tusifunje sheria, tuende tuweke sheria na tulainishe hawa watu, kwa sababu wakiendelea hivi hiki kijiji mimi naona kikiangamia.
Sawa chief, tuwe tumefanya na wewe kazi kwa muda mrefu. Nakumbuka tukienda kumwaga chang'aa hiyo kijiji ya nini huko chini.
Yeah. So unakumbuka ule wakati hata ile kijiji ilikuwa karibu kuharibika kabisa, mpaka watoto wa shule walikuwa wanatoka huko wanaenda shule asubuhi, mzazi anafikiria ako kwa shule, kumbe kijana ako kwa pombe.
Ilikuwa imeharibika lakini kazi tulinyorosha. So umesema kesho saa ngapi?
Mapema mapema, by saa 1 saa 2 tuko hapo, kwa sababu kuna wengine wenye wanataka kulala huko, ama tunaweza enda hata leo.
Kwa sababu kesho niko na faili za kotini.
Yeah.
What we can do, I think wacha tuende kesho tu. Nita postpone.
Yeah. Tutapostpone.
Wacha tuende kesho.
Inabidi tuende tumalize hiyo maneno.
Unasikia nani? Pombe iletwe, mtu asiogope, tunakunywa kukunywa. Sawa?
Hakuna mtu anakuja kutishia nyinyi hapa ati sijui pombe pombe. Kuna kitu kama hiyo. Sawa?
Sawa sawa.
Msiogope kitu yoyote. Pombe iletwe bwana. Ama namna gani?
Ndio hiyo.
Pombe iletwe. Hii maneno mnasema eti sijui askari anakuja kuwatishia. Askari ya wapi anakuja hapa?
Na wewe ni askari. Ukikuja wala kushika na sisi tukishika utasimama na sisi.
Kusimama na nyinyi watawashikia wapi na mimi niko hapa? Hakuna mtu anakuja kushika nyinyi hapa na hakuna mtu atatoka hapa na mtu.
Hata tukienda unajua
hakuna mtu anatoka hapa. Unajua huyo OCS mwenyewe akitoka pale akiniona hapa mimi mwenyewe anageuka.
Askari ni askari. Siamini, askari ni askari.
Unajua wewe mzee shida yako ni moja. Na nataka unisikize vizuri. Mimi mwenyewe si mara yangu ya kwanza kunywa pombe hapa. Si mara yangu ya kwanza kunywa pombe hapa. Wewe tunakunywanga na wewe ama tukunywa?
Tunakunywanga mara mingi sana.
Umewahi shikwa hapa?
Hapana.
Mimi nikiwa hapa.
Kwanza ukiwa hapa.
Umewahi shikwa hapa nikiwa hapa?
Ukiwa hapa sisi tuko raha.
Wewe bro, umewahi shikwa hapa nikiwa?
Sijawahi.
Bishop.
Wacha bwana.
Bishop.
Wacha kuogopa.
Niko.
Mimi naambia nyinyi, mimi tangu unaona hii kichwa, tangu nikuwe hivi, unaona hii kichwa. Mimi nimekaa na askari. Tunaweza kuwa hapa.
Wachana na wale askari ulikuwa unakaa nao.
Tunashikwa hapa. Wacha kidogo baba, wacha nieleze.
Hakuna. Hapana, danganya wengine bwana.
Wacha mimi nieleze, mimi sidanganyi.
Wewe mzee unajua wewe.
Tulishikwa bwana. Kufika huko. Huyu mwenye tulikuwa naye anatugeuka.
Mzee sasa wewe
Lakini tangu nianze kukunywa na yeye hapa.
Hatujaishikwa.
Hatujaishikwa.
Kuna mtu anakuja kushika nyinyi?
Sawa.
Bwana.
Kunywa pombe bila wasiwasi.
Namba one.
Sawa.
Wewe mai.
Tuko na mkubwa
Yes.
Huyu mama ako wapi?
Sawa, sawa.
Wewe mama.
Yes.
Leta bwana.
Mtu wangu sasa. Umepotea.
Niko.
Sema.
Kazi inakuanga mingi sometimes lakini sasa.
Kwani wewe umepotelea wapi askari?
Niko.
Kwani hii pesa unapeleka wapi kila siku?
Pesa napeleka wapi? Pesa nimesanya ya kutosha sasa wekea hiyo.
Hata hao marafiki zako wanakuja hapa kukuuliza.
Leta yote na mtungi. Weka hapa katikati hapa. Kwa haka kashimu hapa.
Nipime ya ngapi?
Hii ni kidogo bwana. Hakuna nyingine.
Si kuna pombe nyingine, si lazima hii iishe kwanza.
Hii sasa hii ni hata ni yangu. Leta kwanza ya kuosha hii glass.
Mimi mwenyewe napima ofisa.
Leta mama ya kuosha glass. Ni nini? Leta kwanza.
Na wewe na huo unasumbua. Saa zingine unapotea tunakumisi lakini ukionekana unasumbua.
Unajua sasa lazima mzee tuanze na mababu ama namna gani?
Na unajua hiyo utalipa.
Kulipa nini? Kwani ni mara yangu ya kwanza kunywa pombe hapa?
Hii yenye unamwaga chini. Au watu wako, acha nikwambie ofisa, au watu wako wamekuja kwa hii nini wakinisumbua sana.
Si mara yangu ya kwanza.
Mimi bwana, hata nishike mzee kwanza.
Na ya leo hii ni ya wapi? Na ni moto.
Hii nimetoa nini kambani huko.
Lakini bado moto na ikipoa
Ndio nimepika saa hii.
Hii hata hii ni kama imechemshwa kwa mto hii.
Hii si ya kuchezea.
Hii imechemshwa kwa mto bwana.
Mbaya sana.
Inataka watu wenye ubongo imekomaa.
Nasikia mama, eti wakati sikwangi hapa kuna watu wanakuja kushikashika nyinyi hapa.
Nakwambia hao maaskari wako wamenisumbua.
Wanakujanga na nani?
Wanakuja hapa kila siku kila siku, wanakuanga watu wawili watatu, wawili watatu.
Nasikia hii chief ndio inakujanga na hao majamaa.
Nakwambia huyu chifu amenipou kabisa. Hata sijui kwa nini alichaguliwa hapo.
Wacha nikwambie, Wacha sasa nikwambie kitu moja.
Huyo chifu kila wakati ni mimi hapa.
Let me tell you one thing. Usiwahi kubali kutishwa na mtu yeyote. Never should you be intimidated. Unasikia? Huyu mzee hapa anajaribu kuuzia hawa uoga. Usiwahi tishiwa.
Nini kali?
Mimi nikiwa hapo umewahi ona mtu ameshikwa hapa?
Wakati umekuwa hapa sijawahi ona nikisumbuliwa.
Hakuna kitu kama hiyo itafanyika hapa.
Afisa,
Lakini wewe nao umepotea.
Niko unajua shughuli nilikuwa nimekimbia off, lakini
Unajua hata kuna wakati tuliongea tukasema wewe ndio unatumanisha maaskari hapa.
Mais uweke.
Hakuna, leta hii, leta hii.
Ni watumia ngapi?
Leta wewe, weka hapa, usikuwe na uoga, usikuwe na wasiwasi yote. Weka hapa.
Sasa unataka nilete yote hapa?
Wewe leta yote, pesa ni sisi, sisi ndio pesa bwana.
Mimi najua ukiwa hapa mambo yote iko sawa.
Hakuna kitu kama hiyo eti mtu anakuja kushika nyinyi hapa. Chief anashika wewe kama nani?
Hao watu wamenisumbua sana.
Na kwanza unasema chief ndiye anatangulia hapa.
Kwanza huyo chief.
Chief ni raia, na anashika aje wewe?
Afisa.
Chief ametrain wapi?
Afisa.
Weka hapa.
Afisa. Kwanza chief ndio anatangulia hapa.
Anakuja kufanya nini hapa?
Hata itachukua muda, hata pengine tutamaliza kabla hujaona hiyo chief.
Nakwambia huyu mtu sana.
Wewe mzee, unajua wewe naona ni kama hatutasikizana hapa.
Ni kama mzee anatuletea visirani hapa.
Mzee ni kama uko na kisirani wewe.
Asante, wache basi nikae.
Na utatoka hapa.
Mzee ni kama kuna visirani hapo huyu mzee.
Lakini unajua huyu mzee anaongea kitu yenye amekuwa akishuhudia.
Hapana, ni visirani.
Hakuna mambo na kushuhudia. Sasa sisi wenyewe ndio serikali, serikali gani itakuja hapa?
Sasa ndio nasema nyinyi mkikaa mkae mkiwa huru, kwa sababu yeye ako na huyu akiapia hivi hakuna kitu itafanyika
Sawa.
Hakuna siku
mbali.
Hakuna mtu anakuja.
mai tumekaa na huyu chief akuja hapa ama OCS akuja hapa.
Shika hiyo.
Ubatizaji Yohana.
Na unajua hii ni ya 300.
Yohana.
Ni kali wa.
Wewe ulitoka juzi tu kuingia hii chama.
Wewe mai, acha hiyo maneno bwana. Pesa utahesabu baadaye bwana.
Sisi tumekula hii chama kwa miaka.
Pesa
Sasa unajua lazima
Sasa usidanganye watoto
utahesabu baadaye.
nijue kiasi yenye mmekunywa.
hawa.
Pesa utahesabu baadaye.
Haya, wacha tuone.
Sasa tunaweza kunywa hii mtungi yote na pombe tunakunywa bwana.
Maji ndio hii tunakunywa. Wacha tuchape maji.
Chapa maji.
Hata huyo alikuwa amepotea sana. Ulikuwa umepotelea wapi?
Sasa ile kitu iko mimi nakwambia, unaona hata huyu CS mwenyewe
Nimekuja leo sasa.
Sasa nyinyi mnanitupa pesa.
akuje tu asikie niko area.
Mai, hii ni klabu gani?
Anageuka.
Naitwa klabu 1 ama 2.
Hii ni wana.
Uliza swali gani bwana? Kuna mtu ajui klabu gani kwa huyu mama kweli?
Ni pombe safi sana. Hii ya kutoka wapi?
Hata ukienda Malakisi uulizie huko, utaambiwa hapa ndio ninapika pombe mzuri.
Hii ni klabu inajulikana bwana. Huku hii mama anajulikana kila mahali.
Kila mahali ninajulikana.
Hii ya kutoka Ukambani. Sababu wewe ni
Leta bwana.
Si nilikwambia mimi natembea sana.
Mkamba.
Hapa unasema kwa Mama Safi.
Mimi natembea kila
Iko chonjo.
We, ukitaka kujua hii kilabu, we uliza kwa Mama Safi.
mahali.
Kwa Mama Safi.
Hata mtoto na mdogo hivi wa shule anakuleta hapa kwa Mama Safi. Si umeona kila kitu safi?
Number 1.
Na sasa ndio nasema hii inaitangwa crystal clear.
Hebu angalia kwanza, angalia kikombe. Umeona wana?
Crystal clear.
Wana tu kikombe.
Hii ni hii kweli.
Haya, hata wana jerrycan. Wengine wanaweka chini, wana hivi iko.
Mama onja kidogo.
Wana tu hiyo kombe.
Najua huwezi tupea
Hii kweli, hii ya Ukambani.
Haya.
kitu na ukunywe, onja kidogo.
Wana vile amefaa.
Sasa mkunywe ndio ni.
Onja kidogo, onja kidogo, onja kidogo.
Hapana, wewe kwanza toa sumu.
Lakini huyu ofisa
Toa kwanza sumu.
Unajua wewe kunywa kidogo.
unajua yeye akiwa hapa ananisumbuanga sana.
Hapana.
Kunywa kidogo hata wewe.
Ni rafiki yako, toa sumu kwanza.
Wana vile amefaa.
Kunywa kidogo.
Hata mafasi peke yake. Wana.
Na unajua huyu mama kama kwanza mimi nataka nikupea
Hata wewe kuja hapo unashiba kwanza yeye kabla hujashiba pombe.
Kabisa kabisa kabisa.
assurance. Nataka nikupea assurance mama.
We, lakini hapo kuna kitu.
Hapo kabisa.
Kuanzia leo hii pombe si kila mtu anajua, si nyinyi mnajua tunakunywa bwana pamoja.
Oh, sawa.
Yes.
Na hii sako yetu ni sako kubwa hii ya walevi.
Tuko. Sawa. Yeah.
Ile kitu iko, huu mama tuache kujificha kwa msitu hapa. Tusonge hapa tuende kwa hiyo mawe iko karibu na barabara hapa. Ndio tu hii biashara ya huyu mama iweze kuinuka kidogo. Hakuna mtu anakuja kushika hapo, na kama iko mambo na returns mtu anakuja kuchukua, mimi mwenyewe.
Okay.
Mimi ndio nitakuwa nakujia. Hakuna officer mwingine, hakuna mtu ametrain mahali ametrain, kama ni Magadi tumeenda, kama ni wapi.
Sasa unajua ukiniambia hivyo ninakaa nikiwa free. Pombe yangu nitauza tu bila wasiwasi. Watu wamenisumbua na kuambia.
Hata najua.
Unajua hata nilikuwa nauliza kwani wewe ndio unatumanisha watu wakikuja kwa hii msitu ama ni nini?
Sasa mimi mahali nakula bwana nitatumanisha aje? Ile kitu iko
Na nilikuwa nasikia tulikuwa unapewa transfer utoke.
nani? Nani? Transfer inakuja aje? Kuna wale watu wanapigwa transfer, si kama sisi. Tumefanya nini?
Mimi nilihuzunika nikasema nikipoteza mtu kama wewe ni vibaya sana.
Sisi huku tuko hapa kuishi. Fanya hivi. Hata hatutakaa sana. Unaona hii mawe iko hapa nyuma?
Yes.
Hapa karibu na barabara kwa huyu jirani wako huyu wa duka. Weka hapo.
Kwa Mama Elisa pale.
Kuanzia kesho. Kuanzia kesho hapo kwa Mama Eliza.
Mai.
Uza, hakuna na wewe mbona ni kama unakaa huko na uoga kunywa pombe.
Mai. Mai.
Wewe bwana.
Wanasema kidogo kidogo kujaza kibaba.
Hebu shika. Shika kunywa hiyo pombe.
Pia wewe ushuka nywele kidogo.
Ama ni kama mmeuziwa na uoga na huyu mzee.
Hey. Ununueko safari boot.
Hapana, hapana, hapana. Hapana.
Hapana tembea saa yote na
Umeuziwa uoga na mzee.
Hapana.
Crocs.
Na wewe mzee sitafanya mimi hatuwezi kunywa pombe na watu waoga.
Si unaona sasa wanakuja wakichukua
Mimi sio muoga.
Watu
ushuru hapa, ona viatu
Eh.
waoga hatuwezi kunywa pombe nao.
Mimi sio muoga.
yenye nafaa.
Crocs.
Ona, ona.
Kama ningekuwa muoga ningekuwa nakwambia.
Hata nikisanya pesa niseme
Ningekuuliza wewe naweza kuturuka.
Unasanyao.
nakwambia nimepitia shida sana.
Wewe mzee kunywa hiyo pombe.
Leta kwanza isipite, pombe isipite mimi.
Pombe kunywa pombe. Unajua wewe ni kama baba yetu.
Hapana kunywa na uoga. Ama umetishwa? Hai.
Hapana.
Na mbona unakunywa na kama una uoga?
Mzee ni wewe ulianza vibaya hapa. Wewe mzee ulianza vibaya. Kuanzia kesho mai.
Yes.
Pale kwa mawe. Na pombe ni kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Mpaka jioni. Jioni.
Kwa area ya nani? Kwa area ya nani?
Ili ya nani wewe unakuja kuuliza kama nani hapa?
Kwa area ya nani? Afande, unaona?
Wewe unakuja kuuliza kama nani hapa?
Hii ndio maneno nimekuwa niki.
Wewe ni chief.
Unasema kwa area ya nani? Afande, ni pombe na
Pombe sasa unakuja kuniambia tu wewe ni chief hapa.
wewe kweli unajua kwa hii ndio ofisi yangu.
Chief. Wewe wacha nikwambie kitu moja chief. Bwana chief nisikize na unisikize vizuri. Wewe ni raia kama hawa watu bwana.
Raia.
Wewe ni raia, wewe bwana. Kuru acha kunipiga picha.
Raia kwa serikali. Eh?
Kuru acha kunipiga picha bwana.
Eh? Kwa serikali.
Wewe utanipasulia simu wewe.
Kuru acha. Wacha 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 kuru. Wewe wacha bwana.
Utanipasulia simu.
Tutakosana wewe.
Na hii ndio maneno nimekuwa
Utanipasulia simu.
Chief wewe ni raia.
nikikwambia.
Kuja hapa mama.
Chief wewe ni raia.
Angalia hii.
Chief wewe ni raia. Hapana, hapana kuru.
Mama kuja hapa.
Huwezi shika huyu.
Kuja hapa.
Kuru, you cannot arrest this woman.
Ati I cannot arrest this woman.
No. No.
Afande Jeuri, wacha mchezo bwana.
No. Mimi ndio niko hapa bwana.
Mama.
Heshima bwana.
Mama.
Heshima kuru. Heshima kuru.
Huyu ndiye anakupea ruhusa kuuza nini?
No. Kuru.
Chang'aa kwa hii area.
Kuru hapana.
Eh? Hapana.
Kuru hapana.
Chief.
Sijalewa.
Tuna huyu tunakamata.
Mimi mwenyewe sijalewa.
Si unaona hii maneno?
Mama. No.
Hii ndio nimekuwa nikikwambia. Hii ndio nimekuwa nikikwambia.
Wewe acha wewe.
Eh?
Sasa hii ni maneno
Wewe chief.
Hii ndio nimekuwa nikikwambia.
gani? Mimi nimepewa
Chief wewe.
Hii ndio
ruhusa na huyu.
Hapana.
nimekuwa nikikwambia.
Umepewa ruhusa?
Afande.
Mimi mwenyewe sisi tunakujanga, huyu anakujianga pesa hapa.
Hii ndio nimekuwa nikikwambia.
Officer, uko na mamlaka gani?
Anakujianga pesa hapa.
Officer, uko na mamlaka gani ya kupea?
No, huyu anakujianga pesa hapa. Yaani kwa sababu leo amekuja hajapewa, anakuja kumshika.
Tunakuuliza uko na mamlaka gani ya kupea ruhusa mama wa kuuza chang'aa endelee kuuza chang'aa?
Chang'aa huyu mzee amekuja chang'aa miaka ngapi?
Uko na ruhusa gani?
Ruhusa gani ya nini?
Kwani ofisa unaongea wewe hujawahi kunywa pombe?
Why? Unamwarrest kwa nini? Mbona?
Afande.
Why? Why?
Huyo
Badala uungane na mimi nini kukomesha chang'aa, wewe ndio unakunywa chang'aa nini ukitetea watu chang'aa.
Hakuna. Wachana na yeye kwanza. Tuungane kwanza tuanze na huyu.
Mimi nakunywa pombe.
No, Kuru.
Huyu Huyu.
Kuru hapana. Kuru hapana. You cannot.
Kaa chini.
Kuru, you cannot arrest me.
Huyu
You cannot arrest me.
I will use alternative force.
You cannot handcuff me. You cannot handcuff me.
If you are resisting, I'm going to use alternative force.
I'm not drunk, my friend. No. No, I'm not drunk, my friend.
Huyu.
I'm not drunk, my friend.
Leta mkono.
Hapana. No.
Leta mkono.
No.
Chief, shika huyu mtu.
I'm trained bwana.
Chief, shika huyu Shika huyu mtu.
I'm trained bwana.
Huyu anataka kuniharibia kazi. Huyu anataka kuniharibia kazi.
Shika huyu mtu.
Huyu anataka kuniharibia Mama kuja hapa.
Leta mkono. Mama, huyu mama asitoroke.
Huyu mama hawezi kutoroka. Hao ndio wanataka kuniharibia mimi kazi hapa.
Mama usitoroke.
Si umenikalia nimeshikwa?
Umeshikwa?
Tutaona.
Tutamalizia huko mbele.
Tutaona. You will know that nimetrain kushoot bwana.
Sheria inakata. Sheria inakata mbele na nyuma.
Utajua. Utajua.
Umeanza kutishia chief.
Unanitishia? Unaanza kunitishia?
Umeanza kutishia chief.
Umeanza kunitishia?
Umeanza kumtishia.
Utajua.
Umenitishia?
Utajua.
Sawa, twende.
Wewe
Twende, lakini wewe.
Sasa nyinyi mnaniweka ndani watoto wangu watakaa.
Wewe.
Tutatoa hiyo kirauni, tutatoa hiyo kirauni.
Chief, situongelee huko
Hatutaongea, tumalizie huko.
Mama yo yo, ulala, ulala, oh, sio wema, sio wema, watacheka tu usoni, kumbe moyoni wanakuchoma. Oh, sio wema.